Wewe usijitie uchizi, usijitie ubazazi, usije ukajifanya kama wewe mweu. 50 hasi 50 majinuni. Wewe hapo ulipokuja ulipanga nini?
Chumba.
Kwa nini unapanga chumba, unapanga na unalima na mboga mboga? Mimi nimekupangisha bustani hapa.
Jamani, mi chumba changu kipo ndani, mboga zipo nje, kuna tatizo gani?
Kwa nini ulime sehemu ambayo hatujakubaliana?
Hapa sikupo wazi hapa.
Wazi kwa babako. Huu wazi wa babako.
Ah, hebu fikiria tangu mimi nimeingia hapa kupo wazi miaka mingapi? Si miaka kibao.
Kwa baba yako, kwa baba yako.
Ah ah, kwa baba mwenye nyumba.
Haya, haya, haya. We baba yako ana nyumba wapi babako?
Alikuwaga tu ana nyumba.
Kauza. Ulevi huo, ulevi mbaya.
Kauza.
Eh, ulevi mbaya. We una nyumba wapi?
Mimi nina chumba ndani huko.
Wewe umepanga kwangu, sio una chumba. Tafikiria labda eti ulikuja ukawekeza tofali, ulikuja kuna vitu ulivifanya. No, wewe ulikuja kwa shida zako, ndio maana ukaja ukapanga hapa. Na ulivyokuja hapa ulipanga chumba au kupanga sehemu ya kuweka mboga mboga. Nani kakwambia ulime?
Oaje, vipi mwanangu?
Oa, kama kaa
Bidi tukachomwe tembee. Faza, shikamo.
hapo hapa nani sijui alikuja kukata, mwingine alitoa hela.
Wewe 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 wewe, njoo.
Nani? Eh? Nani alitoa?
Nyanyuka, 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 njoo, njoo. Wewe unanionaje?
Ah, si Faza usi.
Wewe unanichukuliaje? Nipo naongea na huyu, kwa nini amelima hapa? Kwa sababu nimeuliza, nimeambiwa hapa kalima wako smart, ndio maana sijakufuata wewe. Kumbe wewe mnashirikiana na wapangaji wengine kulima hapa. Kwa hiyo wapangaji wote mnahusika na eneo hili.
Ah, hili shamba langu sema hawa wanachuma one time moja waga wanatoa hela, ila huu staff
Hela unapeleka wapi? Hela unapeleka wapi? Wewe tulia, usilime, usichume, usichume, usichume.
Huu staff huu mwanangu.
Unapeleka wapi? Hela unapeleka wapi?
Ah, sasa 300 200 si hela ndogo ndogo tu hizi za mafuta na nini eh.
Ah, 300 200.
Eh.
Wewe umeanza kuchuma mboga toka muda gani hapa?
Ah, ndo sasa hivi nimefikia na ungo.
Toka muda gani? Una miezi mingapi unachuma mboga?
Hapa kila siku mzee wangu tunachuma kwa sababu hii inatusaidia kurahisisha kidogo ugali.
Kila siku. Toka uanze kulima hapo una muda gani?
Ah, hivi mwezi inakaribia mwezi.
Miezi miwili nadhani. Miezi miwili.
Eh, hiyo minne hiyo.
Eh.
Hiyo minne hiyo.
Mwezi bwana.
Miezi minne hiyo. Kwa hiyo hapo unapiga wewe, tulia.
Miezi miwili.
Tulia.
Sasa mzee wangu mbona makusudi?
Tulia.
Kwani wewe ulikuwa upaoni hapa tangu naanza?
Moja mpaka 30 mara nne inakuwa kama 120. Eh? Sawa? Hiyo inakuwa kama 120.
Yaani
Siku 120. 300 mara 120.
Ah, mimi hesabu sijui.
Hujui hiyo?
Mimi hesabu
3,120.
Ah, 120 tatu ile sifuri ile pale inakuwa sita inakuwa 360.
Eh. Eh.
Kwa hapa na wadai 360,000.
Yaani unatudai sisi?
Sio 36, 360,000
Kwa nini?
Hiyo ya nini?
Kwa miezi minne, 300 300 kila siku.
Ya
Yaani
Sasa kuchuma mboga.
Ah, mzee. Hasa mzee, kieneo kama hichi kinatupwa takataka kweli
eti na hiki kakiacha na sija ujue mi tangu nije hapa sijaona umzee amalizie hapa au vipi, na mi nikajua hapa labda sio kwake,
Hapa kilikuwa kijalala tu.
Ngoja nikwambie, nisikie. Nikwambia usiname hapa kwa nani?
Hapa kwako.
Nani ana mamlaka na hapa?
Wewe.
Nani aliyekwambia wewe ulime hapa?
Ushauri wa wenzangu.
Kosa moja, umevamia eneo ambalo haliruhusiwi kwa huduma ulioifanya. Hili ni eneo la madini.
Madini
Hapa kuna madini.
hapa?
Hapa madini hapo.
Nitajuaje kama ushachuma madini?
Ah, mimi sijawahi kuchuma madini yoyote.
Kesi namba moja, hapa kuna mafuta.
We mzee hapa
Hapa kuna mafuta na sio mafuta tu, hapa ni sehemu ambayo wanatakiwa waweke mnara satellite.
Hapa. Sasa hapa uone nyumba zimebanana hizi.
Ndio panatakiwa pawekwe mnara. Hapa pamekaa levo. Kwa kuna vitu vitatu mmevikiuka, wewe umeenda kupanda mboga mboga. Hiyo kesi, hiyo kesi.
Alafu Faza, kwani leo imekuwaje? Mi mbona tangu naanza kupalilia hapa nafanyaje hujaongea chochote we mpaka kijani kimekuwa.
Nilikuwa sioni.
Nilikuwa sioni.
Oa je, mi niko ndani basi.
Eti anasema kuna mafuta rafiki yangu, hiyo ardhi imekuwa Dubai au wapi?
Mi niko ndani.
Swala sio ndani.
Mm.
Swala mnatakiwa mkae mkubaliane, mnanilipaje?
Ah. Sasa mzee wangu hapa tunalipa vipi wakati hamna kitu chochote tulichokiharibu zaidi ya kulima na kusafisha sehemu?
Hapa kuna madini na madini ukishaanza kutibua tibua unayahamisha. Unaweza kushangaa madini yametoka hapa yamehamia kwa Rulenge.
Nani kayapeleka?
Sasa imelima hapa madini kama majini. Ukishika hivi dhahabu ikianguka huwezi ukaiokota hapa.
Basi mi naona hapa cha kufanya, kwa kuwa hapa tembele ndo limeharibu, tutatoa hizi tembele, vibakie hata hivi visamvu, sababu si
Swala sio tembele, swala sio visavu. Nani aliyowaambia mtifue tifue? Nani aliyowaambia mpande mbegu zingine? Mmefukuza mali ghafi.
Umesikia sasa je? Umeona kama hivi mwenye nyumba amekuja, tukisema tumchumie hata mafungu mawili akipeleka kwa mkeo, lazima amuone mtu wa maana.
Haja haja
Yaani mzee,
Haya, na madini yangu yameenda wapi?
hapa kuna madini mzee.
Almasi na dhahabu na tanzanite
mi kwenye madini ndo ananichanganya.
hapa yapo.
Mimi sijawahi kukuta chochote hapo.
Wewe unachimba vibaya, hapa yapo. Acha, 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 acha. Alafu hapa kuna mafuta. Yaani kama ushawahi kusikia Uarabu ndio wanatajirika kwa sababu ya mafuta, eneo hili limezuiliwa lisifanyike shughuli yoyote kwa sababu kuna mafuta. Hiyo imetoka stop order serikalini.
Hiyo noma hiyo.
Nyinyi mmevunja stop order.
Hiyo noma hiyo.
Unajua faini ya kuvunja stop order ya rais?
Ah, stop order mimi hata sijui.
Unajua? Ehe, ukivunja stop order ya rais ina maana kima anapanga mwenye mali.
Eh,
Una milioni 100
Ah, sina.
unaozea jela.
sasa milioni 100 mzee wangu ya nini? Milioni 100 ya nini?
Umevunja stop order ya rais, hapa panatakiwa pachimbwe mafuta, umeweka matembele.
Hapa rais kasainisha hapa.
Mbona wewe kusema sasa wakati sisi tuna
Kwa nini ulime wakati we mpangaji?
Ah, huyu mzee muongo bwana, huyu mzee muongo bwana.
Oya, angalia, wewe unaweza kutoa shilingi ngapi? Wewe unaweza kutoa shilingi ngapi?
Hivi kweli rais aweke stop order hapa kwenye ardhi ya mtu?
Wewe unaweza kutoa shilingi ngapi?
Mimi ndio shilingi ngapi hivi?
Kuchangiana hivi na wewe na mwenzio ili mambo yakae kimya kimya.
Mimi siwezi kutoa hela hapa, kuna madini gani mzee wangu?
Huyu atakuponza.
Mimi siwezi kutoa hela bwana.
Wewe unaweza kutoa shilingi ngapi?
Stop order hapa.
Mi bwana sina hela yoyote.
Kwa uko tayari kwenda jela maisha?
Bajeti niliokuwa nao ni hiyo hiyo ya kodi, nije nikupe basi.
We malizana naye bwana Jay bwana. We malizana naye. Mimi matembele yenyewe sichumi wala nini.
Kwa hiyo unaweza ukanani ukaenda jela maisha.
Nikafanya
Achana na yule mwenzio anavuta bangi. Yule ana kesi yake nampa. Yule ana kesi yake nampa. Yule anakuja na viroba vya bangi, anachimba humu ndani nampa kesi yake.
sasa mzee wangu hapo, mimi unanionea bwana.
Eh,
Sasa mimi nitatoa nini?
unasemaje?
Mimi nitatoa nini?
Ah,
Mi cha msingi labda ninyofoe hivi usivyovitaka basi. Wewe si hutaki mboga mboga?
hivi ushapanda tayari, ushakiuka sheria na masharti. Kwa hiyo uko tayari kwenda jela.
Ah,
Ah, una shilingi ngapi ili usiende jela? Una shilingi ngapi?
hela sina. Kwenye hela hapo ndo sina.
Lete 10,000. Mimi nitajua naongea nini na wanasheria wa serikali. Lete 10,000.
Kwenye milioni 100 mpaka 10,000.
Eh, lete 10,000.
Umepunguza sifuri nyingi sasa.
Eh.
Wafanyakazi wenzangu hao, ngoja
Ah, kama tuongee tuongee kabisa.
Ha?
Kama tunaongea tuongee kabisa.
Mimi nitakutumia.
Kwenye nini?
Ngoja niongee na wenzangu hao wanaonunua chuma. Mimi ha?
Ah, njoo kwanza. Mimi 10,000 naipataje? Ah, lete 5,000.
Tano.
Eh, sasa hivi.
Sasa mimi nitakutumia wewe
Unatuma kwenye nini?
kwenye simu yako
Toka lini uone hela kwenye simu?
leo. Mimi nitatuma leo mzee wangu, wewe usijali. Mimi nitatuma na nitatuma, natuma mzee wangu,
Je, unapotea? Unaenda jela? Je, unaenda jela?
nakutumia faza. Mimi hapa sina hapa sasa, mimi nifanyaje?
Haya. Haya. Mimi naongea na wewe kwa sababu tu ni vitu ambavyo hivi viko sensitive sana. Ila la sivyo ningekuwa nakuachia unapotea. Na kama wewe unajihisi haya, naenda jela. Utaenda jela.